Leo nimepatana na maneja moja wa supermarket. Kwa nini dem akikuja kuitisha kazi unatisha wewe 5,000? Akiambia wewe hana hiyo pesa, unaomba wewe kama anaweza toa tamuu. Ukisaonja tamuu, alafu unaitisha wewe namba, unasema nitakupigia kama nafasi imepatikana. Utampigia na umesaonja tamuu wewe. Kwa nini uko na tabia kama hiyo, manager? Naweza nyonga wewe.
Nyonga. Manager unaitisha tamuu. Tamuu, tamuu ni nini?
Eh?
Peremende. Tamu si ni peremende?
Tamuu ni kitu tamu.
Hujambo mtazamaji, na natumai kwamba mbuheri wa afya. Langu jina ni Jitabi Suleiman. Niko hapa na SPM Buzz, niko na Jalango TV, Adhan, niko na Sauti TV. Tuko jijini Nairobi ambapo nimekutana na the best amazing comedian ambapo ipo kazi yako unapata kwamba ni safi tena sana pale kwenye TikTok na pia kwenye mitandao ya kijamii. Nataka leo basi tuzungumze na yeye. Kuna video tukianza, kuna video ambayo umezifanya mingi, lakini nikichukua line moja, kuna wenye ulikuwa unasema kwamba leo nimekunywa Chrome. Nimeishika, hebu sema.
Leo nimepatana na Chrome. Kwa nini mtu akisaonja wewe anaguza nyungu ya waiter?
Nyungu nini? Nyungu kwako ulimaanisha nini?
Nyungu ni makalio.
Madiaba.
Yeah.
Kuna wale ambao wanakutazama for the first time.
Yeah.
Waambie unaitwa nani?
Mi naitwa Emeka Onyango. TikTok, YouTube, Instagram, Facebook, kila mahali ni Emeka Onyango.
Onyango, ulijua aje like uko na hii talanta ya kuigiza, ya kufanya comedy, ya kufanya hizi mambo zote?
Mi najua wakati nilikuwa shule nilikuwa napenda kuchekesha, nikiongea kitu watu wanacheka.
Hapo ndo ulijua unaweza?
Naweza. Sasa wakati mmoja, wakati ya corona hii, niliona Mulamwah.
Mulamwah?
Huyu Mulamwah. Churchill akimuhoji. Sasa ni kuna video ingine alitoa hapo, nikasema hii kitu kumbe naweza. Hapo ndio nilianzia comedy. Yeah.
So kumaanisha kwamba Mulamwah ndiye your role model kwenye comedy ama Eric Omondi ni nani?
Mulamwah ndiye alifanya niingie kwa comedy.
Oho.
Hiyo video ya clip alifanya hiyo.
Ni gani hiyo ama unaweza ikumbuka?
Kuna mtoto alikuwa amemuuliza njia akiwa na baskeli. Akamwambia apite juu ya hizo waya. Aende aende hivyo. Atapata mahali anaenda.
Na kwa zile video ambazo unapata unazifanya huko TikTok, wewe ndo unaandika hizo michezo, hizo video, the script ni wewe unaandika ama kuna mtu anakusaidia kuandika alafu sasa wewe unazisema tu?
Hapana, mi video siandikangi. Mi naamkanga tu asubuhi, nikienda job hii mahali nafanya kazi, nachukua bag, hii bag imebeba kila kitu yangu. Sasa nikifika kazi asubuhi, nachukua hiyo bag naenda hapo nyuma, nakaa chini, nafikiria, natupa.
Hizi vitu ambazo unazifanya, kwako wewe unaona ni kama unafunza, unatufunza sisi the youth, unatuambia vitu za kufanya. Maana nikiangalia kuna yenye unasema story na pombe, mtu akikunywa pombe anaenda naomba namba ya waiter pale. Na pia kuna ingine ulikuwa unasema mambo na wasichana na wavulana. Hebu, kuna moja ya wasichana na wavulana?
Hii hakuna.
Ni gani hiyo? Kuna yenye ulikuwa umezungumzia mapenzi.
Mapenzi. Unajua pombe ukisaonja, sasa ukiona dem akipita, lazima uchungulie.
Unafanyanga hivyo? Unafanyanga hivyo? Hizi video ambazo unazifanya zinakuanga funzo kwa the youth. Unazifanya juu tu unapenda kufanya ama kuna message yenye unataka kuambia vijana?
Hizo video kuna message. Hata kuna mtu akisaonja hiyo pombe kidogo, anaenda kufuruga bibi kwa nyumba.
Akiwa light, hiyo nayo ni ukweli. So ni kama ni message ambayo unaambia Wakenya hapa nje.
Yeah.
Na unaona ikoaje, inakulisha poa ama bado ijaiva? Unaona aje?
Ijaiva bado.
Ni nini hiki ambacho unafaa kufanya? Ama bado hujafanya?
Hii kitu iko na changamoto. Iko na changamoto. Naona huyu kijana Na za YouTube ananisaidianga. Sasa najua lazima nawatafuta, nalipa pia mtu wa kamera au pia nawatafutia kitu kidogo. Yeah.
Lakini ukiambia watu story na pombe, so far video ambazo umefanya, do you think Wakenya wataacha pombe kweli?
Ah, Wakenya hawawezi.
Hawezi acha pombe.
Wakenya hawezi.
Na bado unaendelea kuzifanya.
Yeah.
Mbona basi uendelee kufanya na unajua tu Wakenya hawezi acha pombe?
Hiyo ni content. Hiyo ni content. Yeah.
Na apart from hiyo, umewahi fikiria kufanya kitu kingine?
Yeah, inaona video zangu za YouTube ni tofauti na za TikTok.
Oh.
Ni tofauti.
Aje?
Juu za YouTube natoa ile comedy ile real.
Oh.
Sasa hizi juu nikichukua video yangu ya YouTube niingize pale, hawaoni. Wanataka tu hii, bora waone hii kamba, hiyo video itaenda. Yeah.
Na unajua kwenye TikTok nimeona uko na following kubwa sana.
Sana.
Hujapata mabinti wanakusumbua huko wanasema, "Hey, mimi nakutaka, nakutaka"? Hujapata bado?
Wako wengi kwa comment.
Hey, hey, hey. Wanakumaliza. How do you take that?
Lakini Mi uzuri yangu, mi sijibingi comment.
Mbona? Mbona usijibu?
Hapana, sio mzuri. Mi sijibingi.
Unaachana tu hivyo?
Nikisaona nimesoma ni hivyo na wachana nayo.
Sana ukipata kuna binti huko nje amekukufia vibaya, unamlenga juu tu yani hutaki kureply comments?
Najua mi niko na mtu.
Uko na mtu?
Mi niko na mtu.
Tumeharibu.
Eh?
Tumeharibu, tumeharibu. Uko na mtu? Hebu msalimie. Anaitwa nani?
Anaitwa Jessica.
Eh, Jessica. Najua atawatch hii video. Jessica, tumekusalimia all the way kutoka Nairobi. Alright, so tukirudi kwenye kazi ambayo unaifanya. So far tumeona Eric Omondi alikuwa kwenye comedy kitambo, lakini sasa hivi unapata kwamba comedy yake imeshuka, afanyi vile vitu zenye alikuwa anafanya kitambo. What do you think? Unaona aje juu na Eric Omondi?
Eric Omondi alikuwa ametumia akili. Yeah, alikuwa anapata pesa, ana invest. Sasa hiyo ndio sisi pia tufuate hiyo maenendo.
Oh, ukipata pesa una invest.
Una invest, yeah.
Alright, basi sasa nataka tuingie kwenye real game. Real game. Yaani sijui kama hawa watu wanaelewa real game. Real game ni kitu yenye sasa imetuleta hapa. Nataka utufanyie ngapi? Comedy mbili peke yake. Mbili. Nataka tunyonge, sijui tutanyonga nini? Tunanyonga doli ama tutanyonga chupa?
Na yoyote yenye unataka.
Mimi hapa kuna kitu nataka kunyonga kweli. Tunyonge chupa. Tuanze na chupa.
Chupa.
Ehe. Ehe, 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 ehe. Leo lazima tunyonge kitu. Alright.
Huwa hamtaki hii jina.
Mnaweza zoom, tunaweza kunyonga tafadhali. We are going to kill someone today. Uko ready?
Yeah.
Alright, basi kama uko ready, tuanze.
Nianze?
Eh.
Leo nimepatana na Chrome. Kwa nini mtu akisaonja wewe anatoka nje ya bar, anapata pasta akiweka crusade, anaanza kudance na mshirika wa pasta akifikiria ana dance na waiter? Kwa nini mtu akisaonja wewe anaguzaguza nyungu ya waiter? Kwa nini mtu akisaonja wewe anaitisha waiter namba na amefunga longi na kamba, eh? Kwa nini uko na tabia kama hiyo, Chrome?
Eh, jamani, jamani, jamani. Hizi haya maneno yote umeyatoa wapi?
Eh?
Umeyatoa wapi?
Hizo nimekwambia hizi siandikangi comedy. Yeah, ziko kwa akili.
Haya, tuingie kwenye doli sasa. Tumemalizana na, lakini hawa watu mapasta. Mapasta wanakuliwangwa mabibi?
Mapasta?
Eh.
Hiyo sijawahi.
Na walevi. Si umesema hapo? Na walevi.
Nimesema.
Si ndio umesema?
Hapana.
Mlevi anatoka klabu, akitoka nje anaenda na dance
na mshirika wa
Ulikuwa umefunga sana?
Mm.
Alright, acha basi afungue alafu tu we kill the doll. Sinasikianga uchungu jamani.
Hapana.
Mwanaume unapata wapi nguvu ya kutembea na hii?
Hii. Hii ni ya business.
Hii ni ya business.
Yeah.
So watu hujalingi.
Hapana. Hii hata naendanga nayo nyumbani.
Nyumbani, nyumbani, nyumbani.
Nyumbani, si pia natoanga content nabeba hizi.
Ndio natembea tuna na kwa mtu amekuuliza.
Hapana, sinabeba tu kwa bag hapa.
Oh, anilidhani eti ni hivi kwa mkono.
Hapana, kwa bag.
Haya, tuende hiyo next.
Next.
Sasa ile kali sasa, ile noma. Ile noma. Ehe, tuangushie moja safi.
Wacha ni
Fikiria tu. Moja kali.
Patana na
Yenye nataka kutuambia ni kali hadi ana blush.
Eh?
Unaweza rudia tu.
Hiyo maji.
Akupatie maji.
Nisipokunywa maji sauti inapotea.
Oh, anasema asipokunywa maji sauti inapotea.
Inarudi chini. Hamna maji. Twende tu.
Twende tu.
Lakini
Haya.
Haya. Twende. Leo nimepatana na maneja moja wa supermarket. Kwa nini dem akikuja kuitisha kazi unatisha yeye 5,000? Akiambia wewe hana hiyo pesa, unaomba wewe kama anaweza toa tamuu. Ukisaonja tamuu, alafu unaitisha yeye namba, unasema nitakupigia kama nafasi imepatikana. Utampigia na umesaonja tamuu wewe. Kwa nini uko na tabia kama hiyo manager? Naweza nyonga wewe.
Nyonga. Manager unaitisha tamuu. Tamu ni nini?
Eh?
Peremende. Tamu si ni peremende?
Tamu ni kitu tamu.
Gani?
Tamu najua inatoa mpaka mtu mpaka Mombasa. Tamu.
Hebu tuelezee tamu. Watu wanadhani peremende.
Ah, sio peremende. Tamu.
Tamu.
Eh, hiyo tamu ya watu wakubwa, sio peremende.
Tamu ya watu wakubwa ni ile lollipop kubwa.
Sio lollipop. Tamu. Jijazie tamu. Najua mafans wangu wanajua hiyo tamu.
Sasa na mafans wangu hawajui tamu ni nini.
Watajua.
Hawatajua.
Wataelewa.
Waeleze kadogo. Tamu ni nini?
Tamu. Tamu. Hiyo siwezi elezea.
Mbona usielezee baba?
Hiyo siwezi elezea. Hiyo watajijazia. Wanajua.
Mnajua? Yule anasema ajui. Wanajua?
Eh.
Hawajui.
Wanajua, wanajua.
Alright basi, tukimalizia unaonaje like hii story na comedy unaona itakupeleka wapi?
Mimi nataka niende mbali. Hiyo ndio maombi yangu. Yeah.
So far kuna mtu ambaye anakusupport ama ni wewe peke yako?
Mi ndio najisupport mimi mwenyewe. Yeah. Kama hata saa hii niko na content lakini do ya kuhire kamera, kuchukua wenye na act nayo bado imenishinda.
So kumaanisha kwamba sasa hivi unatumia simu.
Na za YouTube nachukuanga kamera kwa mtu, kwa rafiki yangu mwingine hapo. Yeah.
Na unafanyia kazi hapa Nairobi hizo comedy?
Na Huko Naivasha.
Oh, umetoka Naivasha kuja huku?
Yeah.
Hey, jamani. Wow, basi si unajituma.
Nafanyia Oh.
Wale unajituma. So hapa Nairobi kidogo kidogo uchafue chafue content hapa na pale ndio urudi Naivasha.
Yeah.
Naivasha iko aje?
Niko poa.
Hey, jamani. Lakini mimi najua the more unaendelea kujikaza, najua Mungu anaona.
Na najua utaenda mbali siku moja. Siku moja ukiwa umefanikiwa utakuwa unanikumbuka unasema yule msichana tulifanya interview na yeye wa kwanza ako wapi?
Yeah. Yeah.
Usinisahau ukiomoka.
Sitakusahau, hata huyu siwezi msahau.
Nani?
Yeye ndiye aliniDM.
Oh, yule Kevo.
Ah.
Oh, huyo ndo CEO wa hii.
Oh.
Unaweza mwomba kazi.
Si anipe.
Eh, ukuwe na show ya comedy.
Ah.
Eh.
Anipe, mi naweza.
Si unaweza? After hapo tuende tumuongeleshe.
Yeah.
Alright, basi nataka uongeleshe fans wako wa Nairobi na pia fans wako wa Naivasha.
Ah.
Waambie ka kitu.
Mimi nawashukuru tu. Waendelee kunipromote. Nimekaa kama siweki video. Lakini kuanzia kesho nitaanza kuwawekea.
Na pia TikTok umehit sasa yuko ni 43.
43, yeah.
Eh, endelea kujikaza. Mtu kukuwa na that following ya 43 hiyo ni big, big.
Eh, sio rahisi.
Sio rahisi.
Sio rahisi.
Aya, basi waambie watakupata wapi kwenye TikTok na pia Instagram na YouTube.
Watanipata na jina Emeka Onyango. Hiyo ndio jina anapatikana nayo kwa social media. Yeah.
Emeka.
Onyango.
Emeka ni jina ya Nigeria.
Nigeria, yeah.
You're a Nigerian too?
Hapana, nilifikiria tu.
Oh, yani time ulikuwa unataka kujipatia jina ulifikiria tu. Emeka Onyango.
Onyango. Yeah.
Alright, sisi tunasema asante tena sana. All the way kutoka Naivasha hadi hapa si mchezo. Tunasema asante na acha basi Mungu azidi kukufungulia njia na siku moja utaenda mbali. Usiwe give up by the way.
Hiyo najua.
Si ndio?
Eh, najua.
Ukigive up tutakuchapa. Alright, asante tena sana kwa wale ambao wametutazama. Tunasema asante tena sana. Hadi wakati mwingine, ni watu ambao tumekuandalia kwa sasa. Langu jina ni Jitabi Suleiman. Waambie chudus. Chudus.